Mambo Anita.
Poa.
Samahani, najua nimekushtua ila haitojirudia tena nyingine, najua nimekushtua sana.
Bila samahani.
Sogea karibu, kuna jambo nataka tuzungumze kidogo bana. Kaka yupo, naweza kusogea tuongee. Anita.
Wewe Anita, njoo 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 njoo. Unapita kama unioni vile. Huu ndio muda kuja, hebu angalia. Huu ndio muda kuja kazini kweli? Huu ndio muda kuja kazini? Waswahili wanasema chezea hela usichezee kazi. Sasa unakuja kazini saa hizi kweli? Shida ipi? Shida nini? Kwa nini umechelewa?
Nisamehe bosi.
Sawa.
Kulikuwa na foleni barabarani ndio maana nimechelewa kufika.
Sasa foleni, Anita, hapo mimi I can't understand you kwa sababu bodaboda ziko nyingi tu. Kwa nini usimpigie Kidumu? Akulete Joseph Lucas, wale wote wale si bodaboda kijiweni pale. Unashindwa kupanda pikipiki, ina maana umetoka Mpiji mpaka hapa umetembea kwa miguu, unakuwa ndefu. Sasa nini shida? Chezea pesa ila usichezee kazi. Mimi nataka wafanyakazi wangu wa very active. 12:30 umeshafika hapa kazini. Sawa sawa? Sina kulipa mshahara. Nenda. Nenda katika kazi zako. Njoo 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 njoo. Sorry. Na swali la kukuuliza lingine. Hivi ile juisi ile nilikuta kwenye friji wewe ndio umeiandaa? Nauliza swali. Wewe umeandaa ile juisi? Eh? Ni wewe?
Ndio bosi, kwani kuna shida?
Oh, congratulations. Hongera sana. Ile juisi ilikuwa nzuri kweli, very delicious. It's very nice. Sasa unajua ukifanya kazi kama hivi mambo yatakaa sawa tu. Sawa sawa. I really enjoyed your juice. It was nice. Sawa? Kwa hiyo enda kaendelee na kazi.
Asante bosi.
Enda kaendelee. Enda. Sorry, sorry. Njoo tena, njoo, njoo. Njoo. Oh, mdogo wangu. Isco. Sawa sawa. Sio kama sioni. Naona. Yuko very close na wewe, yuko karibu sana na wewe. Sasa nakupa wosia na ushike kwa akili yako. Fanya kilichokuleta. Mdogo wangu mimi namjua, macho juu kama mamba, yani samaki apishi chambo. Kwa hiyo kuwa makini naye, sawa sawa. Akikuletea mambo yake yale nini nini, I love you, please let me know. Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Alafu kingine, kwa sababu umeniambia kuchelewa, nitakuunganisha na bodaboda mmoja hivi. Good enough, anakaa huko huko kwenu huko. Ni bodaboda wangu hapa, anataka mizigo hapa nyumbani kwangu. Nitakuunganisha naye, atakaye kufuata leo jioni. Huyo ndiye atakuwa anakuleta kila siku. Na hiyo pesa nitatoa mimi. Haipo nje, iko nje ya mshahara wako kama bonus ili uweze kushika pesa. Sawa sawa.
Asante sana bosi, nashukuru.
Sasa hebu sogea mpaka hapo kwanza. Njoo sogea hapa. Pita taratibu, unaenda kazini kwako, unaenda kumaliza kazini kwako, mimi nasubiri chai hapa saa hizi ampe, nataka nitoke. Aya, pita uende. Oya. Isco. Mdogo vipi? Mambo yanaendaje? Uko poa?
Hapo umechoka choka nini? Nikwambie kitu. Yaani wewe mimi nakuzidi umri, sio?
Najua.
Lakini wewe unazidi kitu kimoja. Unataka nikwambie? Wewe unazidi dhambi. Ila kweli mimi umri nakuzidi. Ila kwa dhambi, wewe unanizidi.
Sasa nakwambia mtu akwambia vipi mtu na dhambi kweli?
Wewe una dhambi. Okay, acha. Sikia. Jamani, issue ni kwamba yule jamaa umempata. Au kumpeleka kazini kama chawa. Umeshamtafuta kumpata?
Yule jamaa naweza nikasema kwamba jambo liko vizuri na jambo limeelekea
Sasa jambo,
katika process nzuri. Yaani in short process iko vizuri.
what do you mean jambo liko vizuri? Ina maana tayari umeshampata. Anaitwa nani?
Kashapatikana. Ila nataka kwanza nimridhie mimi mwenyewe kwanza kabla sijamleta kwako moja kwa moja. Ndio maana nakwambia halijakamilika kwa 100%, ila yupo tayari.
It's okay. Kwa hiyo nategemea kumuona lini? Nataka nimuone kabla sijampeleka kule.
Jambo likiwa sawa mimi nitakufahamisha kila kitu.
Lakini jitahidi. Kama hapo si unajua ameenda hivi. Sawa sawa, kama simba vile mambo yanaenda hivi.
Sasa
Utafikiri simba sikose.
ushaanza sana vitu wenyewe wazee kibao na
Bwana. Poa basi.
sawa. Basi ukitoka ile gari nyingine niachie.
Gani? Alafu kuna jambo moja hivi nitakwambia siku nyingine. Au nikwambia sasa. Mausigari wote duniani mwembamba. Lakini mbona mnene? Wewe umefanya nini? Poa bwana.
Mafisha alinambia, sikutaka kumsikia, mapenzi siwezi.
Naona naendelea na usafi usafi kidogo, si ndio? Anita, nimekuja hapa kuna maswali nataka nikuulize kuhusiana na mmeo. Uliniambia kwamba mmeo ana kazi, si ndio? Sasa hapa kuna jambo limetokea, ila kikubwa tu tuwekane makubaliano kati ya mimi na wewe. Sasa sijui uko tayari?
Jambo gani?
Okay. Naelekea kwa taratibu taratibu tutaelewana. Okay. Kwenye ofisi ya kakangu sasa natafuta nafasi ya kazi. Na nakumbuka uliniambia mmeo ana kazi, kwa hiyo nimeona hii ni fursa kwake. Kwenu pia na katika maisha yenu itawanyanyua kidogo, itawatoa katika ile janga la umaskini. Sasa ninachokihitaji Anita, nilikuwa nahitaji wewe na mahusiano. Tabasamu kidogo. Hilo tu basi. Okay. Sawa, najua kwa sasa kujibu itakuwa ni ngumu kwako, ila tu kumbuka kwamba endapo utakubaliana na hili jambo, mmeo utakuwa umepata kazi, mtaishi katika maisha mazuri yenye kujivinjari katika hii dunia. So akili ni kwako, akili ni kwenye kichwa, chagua kunyoa au kusuka. Utapokuwa na jibu muda wote unaweza ukaniambia, niko tayari. Okay, nita tabasamu basi kidogo, eh? Okay, niko sebuleni.
Mafisha alinambia, sikutaka kumsikia, mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu
Ni salama. Mimi nakuita hivyo kwa sababu najua tabia zako. Najua tabia zako. Sasa sikia.
Nakusikiliza.
Unajua ile issue iliyokuja kazini?
Ya, hii ya kwenye kampuni ya Taijoh.
Yes. There you are.
Sasa
Yeah, you are very correct. Yes. Sasa unajua nini? Ile pesa yote ile mimi na akili sana najua. Siwezi kuiweka kwenye akaunti yangu. Watanishtukia.
Pale ofisini kuna jamaa mmoja anaitwa Sasungula. Anapenda kweli ku assess account. Sasa akiassess anakuta empty. Akiassess anakuta empty. Kwa hiyo ule mzigo wote ule wote. Unaonaje kama nikuweke katika bank account yako? Personal account CRDB. Account yangu mimi? Yes. Ila yote pale. Yule jamaa hata akipiga picha hivi anakuta mambo yako vile vile. Unaelewa vizuri?
Mafisha alinambia, sikutaka kumsikia. Mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu alinambia, sikutaka kumsikia. Dadi mapenzi uyawezi, tafuta noti. Oh. Moyo sukuma damu, kishindwa sukuma chapati. Sije nikausha damu, nishasema mapenzi siyataki. Unapenda vitamu, unajifanya mswati. Yana faida gani hayo yalimshinda Bugatti Manara? Hivi kabira gani wewe moyo, mbona king'ang'anizi? Mzaramo mgindo mpogoro, mbona king'ang'anizi? Yataniua, yataniua, misi yawezi mapenzi yataniua, oh, yataniua.
Mama ni surprise sana leo.
Ah, nijisikia raha nikasema mwanangu siku nyingi sijaenda kuwaona, ngoja leo nikawaone.
Ni kweli.
Hamjambo lakini?
Nimefurahi sana. Jambo, sijui huko unapotoka wewe.
Basi hatujambo, wazima, sio kwenu tu. Po vipi sijui hapo.
Si kama tuko vizuri ila baba uko vizuri lakini nyumbani.
Ipo salama tu.
Kama sisi tuko vizuri ila kuna changamoto kidogo. Kidogo.
Changamoto?
Changamoto ambazo zinaendelea.
Changamoto gani tena?
Nilipata changamoto kidogo mama. Nilifukuzwa, yani nilisimamishwa, nimesimamishwa kazi. Kwa sasa mke wangu yeye akapata kidogo isha ya kuifanya, afanya kazi za ndani. Sasa ni changamoto iliyokuwepo kwamba muda anaurudi. Yaani muda wake saa 6, saa 5, saa 6, saa 5, yaani hivyo.
Saa 6 ya mchana ya usiku?
Saa 6 usiku mama, yaani mpaka sasa hivi kuja wewe maana mwanao hajarudi.
Usiku? Masiala haya. Hiyo kazi umemruhusu wewe au?
Mimi kwa sina jinsi ikabidi nimruhusu, lakini sema kweli yani hii hali. Maana inafika kipindi navumilia lakini changamoto mama.
Kumbe unanipa mtihani huo. Yaani mkeo anafanya kazi saa 5 saa 6 ndo anarudi hapa nyumbani. Na saa hizi saa 5 hii bado hajarudi. Haki mimi nimefika muda nimepumzika huko nje. Umeona? Hebu kwanza nimpigie simu kwanza.
Unampiga simu?
Nijue yuko wapi mpaka saa hizi. Mtu mke wa mtu mpaka saa hizi hujarudi, unategemea nini? Tabia gani hizo za ajabu ajabu?
Maana nikiongea mimi naonekana labda nina bubu sababu sina kazi, yaani maana nikae kimya. Na mwanao sasa hivi ashaanza kujifunza kujibu tena.
Kwa hiyo nakujibu vibaya tu. Atanitambua mimi. Ina maana simu ipo naye mbali au?
Napokea simu. Yaani mwanao kaza dharau kifupi. So kama mpaka naye kupokelea simu maana yake ni nini?
Sasa na wewe. Yaani wewe mke mpaka saa 6 saa 5 hajarudi, kwa nini usitupe taarifa wazazi wake?
Yaani hata sijui kama ningeanzia wapi mama.
Ungeanzia wapi vipi na sio wazazi wake, kwa nini usitoe taarifa?
Yaani vizuri sababu wewe umekuja umejionea, lakini
Ngoja nimpigie tena. Yaani mimi hata haiwezekani kabisa.
Hizo tabia za ajabu ajabu kazitoa wapi?
Yaani mwenyewe unampigia mtu mara mbili na mpokee simu. Maana yake ni kitu gani? Yaani see.
Yaani huyu mtoto huyu. Okay. Haya, tuone.
Mama.
Mafisha alinambia, sikutaka kumsikia. Mapenzi siwezi, tafute noti. Faima wangu.